Anapokea an Abi Bakri al-Wasiti, kutoka kwa Abi Bakri al-Wasiti anasema ataanni fi kulli shay'in hasanun illa fi thalathi khisal, kuwa mtaratibu, usiwe na haraka, usiwe na pupa, ni bora kuishi hivyo. Yani mtu mtaratibu ndio ubora. Kufanya utaratibu kwenye mambo yako, kutokuwa na haraka kwenye mambo yako ni bora, isipokuwa sehemu tatu. Inda wakati swala, wakati wa sala, usifanye utaratibu, fanya haraka. Wasariu ila magfirati min rabbi, fanya haraka usali. Huenda Abubakar al-Wasiti anakusudia yani fanya haraka kwenye wakati wa sala usikupiti, lakini kusema eti kwamba yani imelazimika sala wakati wake ukiingia tupupie ule wakati wake wa mwanzo, hayo ni masala kwenye fiqh. Kuna baadhi ya ulama wanakuambia sala zote kinyume na isha bora ni kusali wakati wake wa mwanzo. Inapotolewa azana ya dhuhuri sali, alasri sali, magharibi sali, alfajiri sali, usicheleweshe. Yani usisali kwenye wakati wake mwingine, sali mwanzo mwanzo. Kuna baadhi ya ulama wanakuambia ndio bora, lakini hakuna hadithi hata moja ishanifikia sahihi katika hiyo. Hadithi zote ambazo zimenifikia kuhusu kusali sala kwenye wakati wake wa mwanzo ni dhaifu, lakini sala ya isha wanakubaliana au wengi wanakariri kwamba wakati wake wa mwisho ni bora kwa sababu Mtume alizungumza. Kwa kifupi, Abubakar Wasiti akiwa nakusudia kwamba jitahidi ufanye haraka kwenye wakati wa sala, sala isitoke, hapo ni sahihi. Lakini ikiwa nakusudia kwamba wakati wake wa mwanzo fanya haraka, usisali wakati wake wa katikati au mwisho, hapo kuna maneno mengine. Kwa kifupi, anaendelea anasema sehemu ya pili, wa inda dafni almayit, nafasi nyingine ambapo haiombi upeleke taratibu, pindi mnapozika maiti. Mtu akifa, jitahidini mfanye haraka haraka na kumzika. Allahumma pakiwa sababu labda ameweza kuwa mtaka kuhakikisha amezimia au kuhakikisha nani amemuua. Naam. Sehemu ya tatu, wa tauba anil maasiya, wakati unafanya maasi usichelewe shekhe, hapo kuenda kwa utaratibu hakufai, hapo kutofanya haraka haifai. Inabidi ukifanya tu dhambi, fanya haraka kufanya tauba hapo hapo, usiseme na ngoja mpaka niwe mzee nende hija, usingoje usiseme bana, acha nile ujana wangu, usiseme sasa wazazi wetu na wenyewe kwenye ujana wetu so umekula raha zao, watu wache na zetu ile raha zetu, babu wanawake wanasema. Wallahu musta'an alayhi.